Unapokufa usijali kuhusu mwili wako. Ndugu zako watakufanyia kila kitu. Watakuvua nguo, watakuosha, watakuvisha na watakutoa nje ya nyumba na kukupeleka kwenye anwani yako mpya. Wengi watakuja kwenye mazishi yako ili kukupa heshima ya mwisho. Wengine wataghairi mipango yao ya kazi ili waje kwenye mazishi yako. Vitu vyako ambavyo hukupenda kuvipeana kwa maskini vitauzwa na vingine kuchomwa moto. Uchumi utaendelea, nafasi yako kazini itachukuliwa na mwingine, mali yako itabadilika kuwa urithi. Watu watakaokuja watasema, maskini ametuacha. Marafiki zako watalia kwa saa chache au siku kadhaa, lakini mwishowe watacheka tena. Picha zako zitaning'inia ukutani kwa muda, kisha zitawekwa kwenye fenicha na hatimaye kuhifadhiwa chini ya sanduku. Mbadala wako atakaa kwenye kitanda chako na kula humo humo. Maumivu ya kina ndani ya nyumba yako yatadumu wiki, mwezi, mwaka, kisha utajiunga na kumbukumbu na kisha hadithi yako itaisha. Unapaswa kujua kuwa haya maisha ya duniani tunapita tu. Uzuri wa mwili wako, jina lako, mali yako, cheo chako havitakusaidia pindi utakapowekwa kaburini. Mali pekee itakayokusaidia ni matendo yako mema. Kwa hiyo usiipende sana dunia. Tambua kuwa wewe ni mchunga na utaulizwa kwa kile ulichokichunga hapa duniani. Mungu atupe mwisho mwema usio na majuto, insha Allah. Amin.